Ni mambo ambayo hayafai.
Wizara ya Afya itajumuisha afya ya akili katika mradi wa huduma ya afya kwa wote. Haya yamesemwa hii leo na mkuu wa idara ya uhamasishaji wa afya katika Wizara ya Afya Douglas Mugambi wakati wa mkutano wa mashauriano uliofanyika hapa Nairobi. Mugambi ametambua umuhimu wa kutumia teknolojia katika kukuza afya ya akili ambapo kumezinduliwa mradi wa ama programu ya simu itakayotumia akili mnemba iliyoundwa mahususi kwa wanaume ili kuwahimiza kufunguka kuhusu changamoto zao za afya ya akili bila hofu ya kuhukumiwa. Hii inajiri wakati ambapo kuna ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai ambapo idadi kubwa inahusishwa na changamoto za afya ya akili.
What we should do as an advocacy team is to ensure that we reduce the stigma that is associated with mental issues or stressing mental issues that make people suffer in isolation.
1 in every 4 is affected by mental health. Therefore, if we are able to work together in all sectors, education, health, and our communities at large, we believe that we can work on the prevention, because if you're always checking on how people are doing, then we can easily identify the challenges and easily deal with the issues before it escalates to curative.
We know that sometimes people do not understand what kind of mental health issue that they could be having. This they think is normal. But we would like to create awareness and increase knowledge among the communities.
We as the Directorate of Health Promotion and Education appreciate the support that Thalia is bringing to empowering our community members and providing solutions to areas of mental health where we've been lacking support and lacking tools that can be used, also using technology to be able to identify people with mental health early.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa zetu za yanayojiri. Nasema asanti sana kwa muda wako, pia wote waliofanikisha taarifa hizi, na itakapotimia mwendo wa saa